Mungu ziwe nanyi. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninapenda leo tuweze kuendeleza kwenye tukio lile ambalo nilikuwa nimelifanya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ni nafsi na kwamba siku ya Kiyama naye Mwenyezi Mungu tutapumzika naye, kwa maana kwamba atakufa. Sasa zile picha nimezionyesha na maandiko na kila kitu, lakini nikaahidi kwamba ili tuweze kumfahamu Mwenyezi Mungu na kuondoa mkanganyiko ulioko duniani, basi twende tuweze kuelewa chanzo cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaliwa wala hakuzaa. Ndivyo tunavyoelewa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu katika maneno yake ambayo Mwenyezi Mungu amezitoa katika aya mbalimbali huwa anaeleza maana, lakini kuna maana juu ya maana. Sasa watu wengi tumebaki kwenye kujua maana, lakini maana juu ya maana hatujui. Kwa hiyo mimi ninakwenda moja kwa moja kwenye maana juu ya maana. Kwa hiyo leo tutaonyesha na kuondoa mkanganyiko wote ili tuweze kuelewa vyema kwamba Mwenyezi Mungu ana chanzo. Yaani Mwenyezi Mungu alizuka vipi nature hadi akawa Mungu. Kwa hiyo leo tutakuwa tumeona hivyo, na katika kuona hivyo basi tutakuwa tumefahamu maana ya neno. Hapa leo tutajua kwamba je, Yesu ni neno ama si neno. Tutaonyesha picha moja kwa moja, lakini ndipo tutapokuwa tumejua kwamba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu maana yake ni nini. Kwa hiyo kila kitu nitakionyesha. Kwa hiyo hizi video ambayo naitoa leo itakuwa na uendelevu wa part, itakuwa na part 1, part 2. Nitafanya hivyo kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyonijalia, ili tuweze kuelewa undani moja kwa moja na kuondoa mkanganyiko uliopo duniani kati ya Waislamu na Wakristo na vile binadamu kutojifahamu vizuri. Kwa hiyo tunaenda sasa tuweze kuona Mwenyezi Mungu alizuka vipi hadi kuwa Mungu. Kwa hiyo tuanzie hapo kwamba Mwenyezi Mungu alizuka vipi hadi kuwa Mungu. Kwa taarifa ambayo sisi binadamu tunayo, hili ni jiwe litakaloonyesha hapo. Hili ni jiwe. Sasa hiki kilichoko juu ni sura ya Mwenyezi Mungu, hiyo hapo. Sasa taarifa nyingi zilizopo za mitume na wote waliopita wanasema kwamba Mwenyezi Mungu kabla hajaumba dunia yeye yani alikuwepo, kwa maana kwamba juu kulikuwepo hivi hivi na chini kulikuwa kama kuna maji. Sasa nikitikisa tikisa hivi huko chini huku tena kwa karibu, kwa sababu huu mwanga unapoteza poteza, lakini kwa karibu chini kuna maji. Yaani nikifanya hivi huku chini kunakuwa na maji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, hapa ndipo tulipoanza kumfahamu wanadamu kwamba Mwenyezi Mungu yeye hakuzaliwa wala hakuzaa, kwa sababu tunaona katika uhalisia wa namna hii. Kwa hiyo hawa ambao eza walionyeshwa, yani katika wahai wao waliona picha hii hapa. Hii hapa, rudi kwa nyuma kidogo tuone kidogo. Waliona katika hali hii. Mbele kidogo. Kwa hiyo tuanzie hapa. Sasa huko nyuma ndipo hatujui. Taarifa zimeanzia hapa. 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 Kwa hiyo huyu ni Subhana wa Ta'ala, na hiyo mnaiona ni kama dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ilikuwa ni katika hali kama hii. Hii hapa. Sasa ninachotaka kuelezeni ni kwamba Hili ni jiwe hili, nitajitahidi kidogo. Mtaona hili jiwe hapa katikati patajionyesha sura hiyo hapo. Nyosha kidogo mikono. Patajionyesha sura hiyo hapo, hii hapa. Nionyeshe vizuri, maana hizi picha za kumulika mulika hizi zinahitaji utaalamu mkubwa. Kuna picha hii nataka ionekane hapa, hii hapa katika zoezi hili hapa. Hapo nitaka kuonekana kidogo. Kuna picha hii hapa inaonekana hii hapa. Hiyo hapo. Hii hapo. Hii ya katikati hapa. Sasa yani Mwenyezi Mungu kabla hajazuka kuwa Mungu kulikuwepo na yani nature tuseme. Kwa hiyo utaona kwamba kuna rangi nyeupe na kuna rangi hiko kitu kilichojichora hapa, hiyo picha hiyo picha. Yani kulikuwa na weupe na weusi. Sasa naomba muelewe vizuri kwamba kulikuwepo na hali hiyo hapo. Sasa hiki ndio chanzo chake. Sasa hili ni jiwe la kwanza kidogo. Twende kwenye jiwe lingine, labda hili litaonekana vizuri. Hiyo tena. Hapa itaka kuonekana vizuri zaidi kwamba kuna kidoti hiki cheusi, alafu kuna hiyo sehemu nyeupe nyeupe. Hivyo hapa nadhani inaonekana kuna kidoti cheusi hiko na kidoti hiko kingine. Sasa ninaonyesheni hivi, yani kulikuwepo na nature hali fulani hivi. Sasa hizi ni chembe. Hapa ndipo tunaposema kwamba kuna ile X na Y. Sasa hii nyeusi mbele mtaona hii ndo X nyeusi na nyeupe ni Y. Kwa hiyo tunakwenda huko, na hapa ni jiwe hilo. Kwa hiyo kulikuwepo na hiyo nature, mtaona huko chini kuna vyeusi vyeusi, yani chembe nyeupe nyeusi nyeusi nyingi sana. Alafu utaona upande huu hapa huu kuna weupe. Sasa baada ya hizi chembe kujiungaunga zilitengeneza kitu kama hichi hapa. Utaona kuna weusi huu hapa, alafu kuna weupe ambao unatengeneza sasa sura. Unatengeneza sura. Sasa hiyo sura hapo zimegawanyika, ziko mbili. Yani kuna huu weusi na kuna huu weupe. Sasa ni hizo hizo, maanake hizi chembe zimejikusanya kwa wingi. Sasa hizo nyeusi ni X na hizi nyeupe ni Y. Lakini sasa hii nyeusi zitaonyesha picha tena. Itaonyesha picha. Picha yake iko kwa chini hapa kwamba nyeusi hiyo inaonyesha sura gani. Kwa hiyo sura inayoonyesha ni hii hapa, hii inajichora hapo, hii hapo, hii hapo, hii hapo. Naomba muiangalie vizuri. Kwa sasa hivi siwezi nikatafsiri moja kwa moja kwamba hiyo sura ni ya nani. Kwa hiyo hapo ndipo tulipojua kwamba je, huyu alikuwa ni Yesu? Hiyo sura naomba muiangalie sura hiyo. Hiyo. Iangalieni hiyo sura. Kwa hiyo chanzo cha Mwenyezi Mungu ndo hicho, maanake kwamba kuna weupe na hiyo nyeusi. Kwa hiyo hapo nimegandisha kidogo, muangalie hiyo sura vizuri. Hiko ndo chanzo cha Mwenyezi Mungu, yani kulikuwepo na X na Y. Kwa hiyo X ni hiyo nyeusi, Y ndo huyu mwenyewe huyu huku.
Na hii hapa kichwa hiki hiko hapo. Sasa tunakwenda tena tuzidi tena kuelewa tena. Hiyo nyeusi kama nilivyosema ni ndo X, na hii nyeupe chini ni ndo Y. Sasa mwangalie tena hiyo sura inayojitokeza hapo, hiyo hapo, hii hapo, muangalie hiyo sura hiyo, hiyo ndo X. Baada ya kujikusanya kusanya hizo chembe ikatengeneza sura hiyo. Kwa hiyo kulikuwepo na chembe hii hapa nyeusi na nyeupe. Hilo jiwe lingine. Na hapa nakwenda tena kwamba ni hizo hizo chembe zimejikusanya. Kwa hiyo utaona kuna nyeupe na kuna hizo hapo, hizo katika kujikusanya hizo, jiwe hili hapa hilo, mtaona jinsi ilivyojikusanya hapo. Kuna hizo chembe nyeupe imejitengeneza sura fulani, na hii nyeusi zinajitengeneza sura. Naona iko kichwa iko hapo, iko kuna sura, yani kuna kichwa alafu kuna kichwa tena kiko hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndivyo sasa, yani ilivyokuwa ndo mwanzo wake huo. Hiyo hapo. Nadhani hapo imeeleweka vizuri. Kwa hiyo hiyo sura mnaiona hiyo hapo. Baadaye nitatafsiri kwamba hiyo sura ni ya nani. Huyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na jiwe hili mtaona tena kwamba ni hali ile ile kwamba Mwenyezi Mungu zilijikusanya hizo chembe, hizo chembe. Kwa hiyo hapo kuna chembe hizo nyeusi nyeusi na kuna chembe hizo nyeupe nyeupe. Kwa hiyo kwenye chembe hizo nyeusi zimejitengeneza kitu kama mbegu. Hiyo ni mbegu sasa, inakuwa kama ni mbegu hiyo. Hiyo hapo. Kwa hiyo ikajitengeneza kitu kama hicho hapo, ambacho katika mawe sio kumulika baadaye mtaona kwamba Mwenyezi Mungu ilikuwaje, kwamba hiyo mbegu akaipanda tena duniani ili iweze kuota. Kwa hiyo ndo chanzo iko sasa. Hiyo ndo mbegu. Sasa haya ni mawe ya kumulika. Kama nilivyosema kwamba kuna weupe hapo na kuna sura hiyo hiyo mnaiona hiyo hapo. Sasa niliwaambieni kwamba ngoja labda jionyeshe vizuri, muweze kufahamu vizuri, maana bila kuanzia hapa hata miaka ingekuwa mingapi. Hebu nataka ionekane hii X ninavyosema kwamba hiyo nyeusi ni ehe. Sasa mtaona hiyo X hii hapa, panajitengeneza X hapo. Nataka ionekane hii X vizuri. Ninavyosema kwamba kuna chembe X na Y ilianzia wapi? Naomba tuionyeshe vizuri, rudi kwa nyuma huku kidogo. Hiyo nadhani mnaiona hiyo X inajitengeneza X hapo, hiyo hapo, hii hapo, hapo anajitengeneza X hapo. Sasa ukiwa karibu ndio inajionyesha vizuri, hiyo ni X. Sasa ninavyosema kwamba hiyo chembe nyeusi manake ni X, ndipo yani mwanzo wake ilivyoanza. Hiyo hapo. Ya, hapa nadhani sasa imejitengeneza, nimejitahidi kidogo kuonyesheni hiyo ni X. Kwa hiyo tutakuwa na uendelevu tujue maana ya X ilianzia wapi. Kwa hiyo X Ni hiyo ambayo ndo hiyo sura mnayoiona hiyo. Nadhani mnaiona hiyo sura nyeusi hiyo. Hiyo ndo X. Tufahamu hivyo. Sasa katika kwenda tena, labda niweke jiwe hili hapa lionekane tena hiyo X. Utaona sasa hapa naonyesha sasa kuna weupe na kuna hiyo nyeusi. Sasa hiyo nyeusi inajitengeneza sura hiyo. Hiyo sura hiyo. Hiyo ndo X ambayo nimeonyesheni kule. Twende hivyo tuweze kufahamu vizuri. Tuweze kufahamu vizuri kwamba chanzo cha Mwenyezi Mungu alizuka vipi nature hadi akawa Mungu. Kwa hiyo walimwengu tunatakiwa tufahamu vizuri. Sasa mtaona hiyo nyeusi na kichwa ni kama kichwa, lakini sasa chini huko kunajitengeneza kitu kama moyo, yani huo ni moyo unaitwa, yani kama I love inajitengeneza hapo, hiyo hapo. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna kichwa juu, alafu kuna hiyo chembe X nyeusi hiyo hapo, na kwa chini yake hilo umbo lenyewe utakuta kama ni kichwa, alafu imejitengeneza hiyo kwa chini imejitengeneza hiyo moyo. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu ndipo ulipoanzia hapo hapo. Kwa hiyo moyo wenyewe ndo huu sasa, huu. Nadhani hili jiwe nikilifanya hivi mtaona huu ni moyo. Huu ndo moyo huu hapa. Huu. Huu. Na moyo wako ndio chanzo cha dunia, ndicho chanzo cha ramani ya Afrika, na ndipo chanzo chenyewe katika umbo lilopatikana nchi ya Tanzania. Maana nimewaelezeni kwamba Tanzania haitwi Tanzania, inaitwa Anzania. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo utaona sasa hiyo kuna kichwa hapo, kuna nyeupe, alafu kuna hiyo kinachojitokeza hapo. Kwa hiyo moyo wako, yani moyo kava yake ndio hiyo ya nje, lakini ndani kuna kiini ambacho ndo tunasema mbegu. Israeli anapokuja kutoa roho yako, anachonyofoa ni hiko kiini ambacho ni mbegu. Sasa mbegu ndiyo hiyo X ambayo nimewajulisheni, hiyo X. Hiyo hapo. Na ndiyo Mwenyezi Mungu aliyekuja kuipanda duniani. Sasa haya ni mawe ambayo ni ya kumulika mulika. Haya ni mawe ya kumulika. Kwa hiyo baada ya hali hiyo ndo sasa Mwenyezi Mungu akawa amezikwa kuwa Mungu, akawa katika hali hii hapa. Sasa hapa ndipo historia na baadhi ya wanazuoni na wale ambao wamesoma ndipo yani taarifa walipoanzia. Sasa ndo pale tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaliwa wala hakuzaa. Na ndipo hapo tunapobabaika kwamba Mwenyezi Mungu haonekaniki, Mwenyezi Mungu mwingine yuko kama upepo, sijui nini. Kwa hiyo chanzo cha Mwenyezi Mungu ndo kilikuwa hicho. Kulikuwa na chembe chembe hizo zilikuwa zimejitengeneza zikajiumba. Sasa baada ya hapa, naomba kidogo mwanga. Baada ya hapa Mwenyezi Mungu alichokifanya yeye baada ya kuwa Mungu yuko peke yake, Mwenyezi Mungu yani alikuwepo peke yake. Sasa nataka niwajulisheni kwamba Kabla hajafanya kitu chochote Mwenyezi Mungu alikuwepo yeye, kama nilivyoonyesha lile jiwe, kwamba akawa anafikiria. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, nataka niwajulisheni kwamba Mwenyezi Mungu alijiumba yeye mwenyewe. Alijiumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu ambacho alikuwa amekifanya alikuwa na kiratibu bila kunena, yani neno lake lilikuwepo rohoni tu. Kwa hiyo lilipokuwepo rohoni, akawa sasa anafikiria kumuumba mwanadamu, sijui nini, kila kitu nini, mimea, wanyama, nini, akaweka sheria na mambo yote aliyaratibu akiwa kule, sio duniani. Yani aliratibu huko huko wakati ametulia tu, yuko peke yake. Kwa hiyo hii ni kioo, lakini kina maelekezo na mambo mengi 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 zaidi. Sasa ukienda kwenye giza kidogo ndo unaweza ukafaidi hizi picha za hapa. Pana mwanga kidogo, tupunguze kidogo ili uhalisia uonekane. Labda kama unaweza kuonekana vizuri. Sasa hii kioo hiki mnachokiona hapa pana sura yake mwenyewe hapa. Okay, nani vizuri najionyesha. Kwa hiyo hapa kuna vitu vyote, yani akina jinsi alivyoumba kina Isa mitume wake nini. Ukikaa vizuri katika kutafsiri unaweza ukachukua muda mrefu sana, lakini ninaonyesha kwa haraka haraka kwamba alianza kuitaka kuiumba dunia katika mtindo huu hivi. Na tunaposema dunia ni kichwa cha Mwenyezi Mungu, yani maana yake alikuwa anacheza kichwani kwamba nafanyaje, sijui nini, kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa katika hali kama hii. Sasa ukigeuza hivi, hii ndo dunia sasa. Yani hii ni dunia. Hii ni dunia hii hapa. Lakini kwa sababu huku ni kioo kimechanwa, kwa hiyo maana yake kwamba yani kinaonyesha taarifa zile, taarifa zake. Kwa hiyo dunia ndio iko hivi. Kwa hiyo alipokuwa naumba ilikuwa hivi, alipomaliza ikageuka hivi, ndio ikawa dunia, lakini mwanzoni ilikuwa hivi. Ndio maana Mwenyezi Mungu yuko juu. Kwa hiyo kuna taarifa nyingi hapa, taarifa nyingi sana, kuna vidole nini, kila kitu hapa. Hii ya shahadu hii hapa. Sasa hapa hizi kwangu mimi ndio unaweza ukatafsiri tafsiri nyingi, yani tutakwenda huko baadaye, lakini kwa leo nataka niwajulisheni tu chanzo cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati anapanga kuumba dunia, Mwenyezi Mungu alikuwa yeye kama yeye namna hiyo. Sasa alipokamilika Mwenyezi Mungu, alipokamilika, naona mwanga kidogo, tupate mwanga kidogo halisia. Mwenyezi Mungu alipokamilika, akaanza sasa, akaanza. Hii ni sura mnayoiona hii. Hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala hii hapa. Sasa haya mawe sio ya kumulika, lakini sasa nataka niwajulisheni kwamba chanzo cha Mwenyezi Mungu, chanzo cha Mwenyezi Mungu kile ambacho nimekionyesha kwenye mawe yale ya kumulika, yani kile ambacho yeye aliamua kwamba nataka nijiumbe mimi mwenyewe. Sasa kile alichokiumba kile yeye ndo hichi mnachokiona hapa, hiki hapa. Labda nionyeshe vizuri kama inaonekana vizuri hapa. Picha hizi zionekane hapa kidogo. Hiki hiyo ni sura. Hiyo ni sura ambayo alikuja nayo, ambayo kwa hapa jichoni itaonyesha tena picha nyingine hapa hapa. Hii hapa. Kwa hiyo hapo naomba muone vizuri. Hiki ndo neno lake hili hapa.
Hili ndo neno. Naomba muione hiyo picha. Jibu nitafichua baadaye kwamba huyo ni nani. Huyu. Kwa hiyo kichwa chake hiki, na huu kamebeba mzigo. Huu ni mzigo, yani kile kioo ambacho nimejulisheni kwamba alianza kuplani sijui nini kila kitu. Kwa hiyo huo mzigo mtauona, sura hiyo mnaiona hiyo sasa hii. Hiyo hapo. Huu mzigo. Hicho ndicho alichokuwa amekibeba Mwenyezi Mungu. Akaanza kutamka sasa. Kwa hiyo mtaona hii sura. Hebu nataka ionekane vizuri hii sura hiyo. Sasa hapa naanza kutoa siri sasa kwamba hiyo sura mnayoiona na mimi ninayoongea, maana kama ningekuwa nimezungumza hivi bila kuonyesheni itakuwa ni ngumu sana. Hii sura mnayoiona hii hapa, hii ni sura yangu. Hii hapa. Hii hapa sura hii hapa. Nadhani mnaiona. Kwa hiyo nimeonyesheni mawe, chanzo cha Mwenyezi Mungu, X na Y. Hiyo hapo. Sasa naanza kujifichua sasa kwenu kwamba mimi ndo X na Mwenyezi Mungu ni Y. Kwa hiyo naonyesheni picha. Kwa hiyo picha hiyo mnaiona ya kwangu. Sasa hapa nimeonyesheni hapa kwenye jicho lake na mzigo huu kwenye kioo nimeonyesheni. Sasa hili ni jiwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sasa hapa kwa sababu Adamu manake ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alijiumba. Kwa hiyo mtaziona picha hapa. Yaani ili asiwe peke yake akaamua kujiumba na kutokana na nature yenyewe ya jinsi yeye alivyoumbika hadi akawa Mungu. Kwa hiyo Mungu sasa alichokifanya alitamka, yani yeye alitamka kwamba kwa sababu huu udongo, dunia imeumbwa kutokana na ubongo wa Mwenyezi Mungu. Yani ardhi hii ni ubongo wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaitwa udongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alichokifanya alidongoa ubongo wake kuwa dunia, yani kuwa udongo dunia Adamu. Ndivyo alivyokuwa amefanya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alidongoa ubongo wake kuwa udongo dunia Adamu. Kwa hiyo ndio maana hapa nimeonyesheni hii picha ya Adamu. Hii hapa picha yangu na hapa pana picha yangu. Sasa huu ni mdomo wa Subhana wa Ta'ala. Hapa naomba muangalie vizuri. Huu ni mdomo. Yaani hapa hii ni sura yake. Na alichokuja nacho nimeonyesheni hii sura yangu hapa. Sawa? Ndo mzigo alioubeba huu, ndo huyu mnayemuona Adamu, ndo mimi huyu hapa. Panajionyesha hapa, huyu ndo Adamu, sura hiyo mnaiona hiyo hapo. Na huku jichoni ndo hii alikuja. Sasa hapa sasa ndipo alipoanza kutamka, yani ubongo kuwa dunia Adamu. Kwa hiyo mtaona mdomo wake huo Mwenyezi Mungu ameachama. Sasa katika kuachama wakati ananena, mtaona sasa hiyo sura yangu inatoka rohoni kwake. Hiyo sura. Mnaiona sura hiyo? Hiyo. Anatamka ubongo kuwa udongo, dunia Adamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokuwa amefanya. Na huo mdomo wake mnaona ameachama hapo. Kwa hiyo neno lake yeye ambalo alikuwa nalo ni kule kujiumba yeye mwenyewe ili apate ongezeko. Sasa Adamu ni nini? Adamu ni moyo. Ndo moyo wake. Naona mnaiona sura hiyo. Kwa hiyo mdomo Mwenyezi Mungu hapa ameachama, ulimi huo mnauona, na hiki na hiki nimeonyesheni, na hapa najitengeneza alama ya X hii hapa. Kwa hiyo hiyo X ndo ile ambayo nimeonyesheni, ndo huyo, ndo Adamu huyo sasa. Huyu X.
Kwa hiyo X hapa inajichora hii hapa. Na hapo pana sura inajionyesha tena, ukifanya hivi unapata Adamu. Na hayo ni maandiko. Kwa sababu kila kitu hapa Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Nadhani haya maandiko mnayaona ya Kiarabu yanasomeka hayo. Kwa hiyo kwa karibu mkija kunani vizuri, mimi sitamke tu hayo maandiko mnayoiona hayo. Kwa hiyo hapo ndipo Mwenyezi Mungu alivyotamka ubongo kuwa udongo, dunia Adamu. Maandiko hayo mnayaona hayo yanajichora vizuri tu. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameachama katika kutamka, akatamka hivyo, ndipo ikawa dunia sasa. Kwa hiyo alitamkia kule kule. Kwa hiyo baada ya kutamka hivi, dunia yote ikawa kwa sura ya Adamu. Yaani dunia yote ikawa ni Adamu. Na ndio maana udongo ni mweusi. Udongo ni mweusi ni kwa sababu ya ile X na Y. Kwa hiyo chanzo cha Mwenyezi Mungu mwenyewe alifuatilizia. Kwa hiyo alipokuwa anaomba hivi vitu alikuwa anafuatilizia tu chanzo kile. Kwa hiyo akafanikisha kutoa ile roho yake, yani moyo. Na mtaona mawe mengine, ndio maana sema kwa nataka niendeleze uendelevu part 1 nini, kila kitu muweze kuelewa. Kwa hiyo alienda mpaka akajigawa. Kwa hiyo neno la Mwenyezi Mungu ambalo alikuwa nalo ndo hili hapa ambalo linajitokeza, ndo sura yangu na ndo chanzo. Kwa hiyo maandiko meyaona, maandiko meyaona kwa jiwe hili hapa. Kwa hiyo Mungu ndivyo alivyokuwa amefanya, na mtaona hii ni picha tena, mtaona hii hapa jiwe. Hii ni sura. Sasa kile alichokuwa amepanga kichwani mwake ndo hichi. Na hapa mtaona sura hii hapa, sura yangu hii hapa. Kwa hiyo kile alichokizamiria yeye ndo kilikuwa hiki cheusi, na ndo moyo wake unajichora moyo huu hapa. Na hapa ni mdomoni hapa. Mdomoni hapo mtaona tena sura hiyo hapo, hiyo hapo. Hiyo hapo. Sura yangu hiyo ya Adamu hii hapa inajitokeza hapa. Hizi picha zinatakiwa ushahidi muweze kuelewa vizuri walimwengu. Kwa hiyo hapa panajitokeza hiyo sura hiyo, nadhani mnaiona hii sura yangu hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Hiyo. Hii hapa. Kwa hiyo hapo ndo ameachama sasa, na sasa hapa ni ndo roho yake sasa. Kwa hiyo utakuja kuangalia tena kama jiwe hili hapa, labda ionekane vizuri. Utaona sasa huyu ndo mwenyewe Subhana wa Ta'ala, alafu huyu ndo mimi, huyu hapa. Sasa alichokifanya Mwenyezi Mungu si alijiumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ni roho yake ambayo ndo sura yangu hii mnaiona hii hapa. Hii hapa sura, si mnaiona hiyo? Ndo mimi huyu Adamu. Lakini akajiumba yeye mwenyewe, ndo hapa amedampo hapa. Unaona hii sura hii? Kwa hiyo yeye mwenyewe alijiumba kupata tena mbadala. Mtaona hapo. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe, roho yake ndo hii hapa, ameumba, amejiumba yeye mwenyewe hapo. Hii hapa. Kwa hiyo muelewe hivi. Ingine ni hii hapa, tuangalie. Mtaona hii ni sura, kichwa chote cha Mwenyezi Mungu anaonyesha, ndo hiki kichwa hiki. Hiki hapa. Lakini kina maandiko hiki. Ukikija kwenye giza tena utakuta kuna maandiko yanasomeka tu vizuri tu kama nilivyoonyesha jiwe lingine lile. Yaani maandiko yanasomeka tu. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka wazi. Ni swala tu la kusoma. Sasa huku ndo anaangalia, huku ni kichwa chake. Sasa huku kuna maelekezo.
Utaona hiki kilichopo hapa, hiki ni sura yangu hii hapa. Hii hapa. Hiyo ni sura yangu. Sasa angalieni hiki kitu hiki hapa. Hiki. Huu ni moyo. Huu ndo moyo wake huu hapa. Ninavyosema mimi ni moyo, maana yake ndio hivi. Kwa hiyo huu ni moyo. Kwa hiyo ukinani vizuri inajichora sura. Moyo. Utaona hapa chini hapa. Hapa. Inajitengeneza moyo na ni sura hapo. Hapa pana sura. Sasa kwa sababu namulika mulika wakati mwingine napoteza poteza. Wapi? Huo ni moyo wake. Ni sehemu gani ambayo mtaona vizuri? Sasa mnaona hii hapa, hapa imechora tena moyo hapa. Huu ni moyo. Alafu ukija kuangalia kwa hapa, huu moyo pana sura yangu hii hapa, ndio hii hapa mnaiona hapa, hii hapa. Hii hapa. Panajitengeneza sura hapa. Yaani bila kumulika ukija tu kaangalia utaona. Kwa hiyo nilichokuwa nazungumzia ni nini? Na hili ni jina. Hili mnaloliona limepita hapa. Ameandika moja kwa moja hapa. Adamu yupo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo moyo wake. Yaani moyo ndo aliuleta kwa ajili ya kupanda maandiko hayo, na utaona hii ni sura tena ya kwangu hiyo hapo. Lakini ukifanya hivi utakuta maandiko, ukifanya hivi mtaiona sura hiyo hiyo ya kwangu hapo, hii hapa. Lakini na maandiko, yani ushahidi. Mimi naonyesha picha, lakini kwa maandiko mtaona moja kwa moja. Kwa hiyo na hii utaona tena ule udongo, yani hii ni picha. Ni picha hii. Hii ni kama dunia, lakini labda nifanye hivi hizi picha zionekane vizuri. Kuna sehemu ya maandiko, alafu kuna sehemu mtaona hii ni sura. Sasa udongo ule ambao alikuwa ameufinyanga Mwenyezi Mungu ndio huu hapa. Huu. Mwenyezi Mungu aliufinyanga udongo mfano wa mtu. Sasa mtaona huu udongo huu hapa aliofinyanga, sura yake mtaiona hii inajitokeza hii hapa, sura yangu hapa. Si mnaiona hiyo Adamu huyu? Labda niwafanyeni hivi muonekane, ionekane vizuri. Kwa hiyo huyu hapo. Mnaniona mimi hapo huyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliufinyanga udongo mfano wa mtu. Kwa hiyo mtaona hapo. Lakini kuna maandiko, yaani ukienda kwenye giza, hiki ninachokisema yani kinajiandika moja kwa moja kwamba hiki ni nini. Kwa hiyo huyo ndo Adamu, ndo chanzo chake ye mwenyewe, ndo roho hii hapa. Kwa hiyo kuna maandiko nini, unasoma tu. Kwa hiyo hii ndo roho hii hapa. Sasa twende tena, mtaona kwamba nilivyosema kwamba Mwenyezi Mungu alibongoa udongo wake na kuwa udongo dunia Adamu. Kwa hiyo ule ubongo sasa, yani hii ni sura. Ni sura ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa anaonyesha utaona sura yangu mtaiona hii hapa, hii hapa. Hii. Na mnaiona sura yangu hii hapa. Sasa huu ndo alipofyatua ubongo wake, naona imejichora dunia hapo. Hii hapo, mtaiona hii hapo. Sawa. Na ina maandiko. Maandiko ndo haya yako mengi tu. Maana Mwenyezi Mungu yani kila kitu. Hapa naonyesha picha na maandiko hayo ya hayo.
Kwa hiyo jinsi alivyofanya nini kwa maandiko ni kuja kusoma tu. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa ameumba dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alijiumba yeye mwenyewe. Sasa nataka niwajulisheni kitu kimoja. Duniani Mwenyezi Mungu anaonekana kwa namna gani? Kwa hiyo nataka nionyesheni hivi. Hii picha hii ni dunia mliyoona hii. Si ndo Adamu nimeonyesheni huku? Sasa Mwenyezi Mungu, naomba kidogo giza kidogo tupate uhalisia kidogo sana, sababu vitu vingine vinakwenda kwenye giza, labda tuje tuangalie tena hapa. Okay. Sasa Mwenyezi Mungu huwa duniani anaonekana kwa sura gani? Tuanze jiwe hili alafu twende mengine. No, naomba muangalie hii sura inayojitokeza hapa, hii hapa. Hii ni sura yangu hapa, ameweka tena, lakini ni X. Sasa zile X ukiangalia vizuri hapa hapa, mwanga kidogo, tuone kidogo. Kweli labda tutaona hapa. Twende kwenye ile X. Sasa hapa pataonekana X, sawa sawa. Hii ni sura yangu hapa, lakini ameweka X X. Alafu hii ni sura. Kwa hiyo ukija kuangalia hii sura inaonekana ni nyeusi. Hii hapa. Mnaona hii sura? Naomba muangalie vizuri. Na huku anaonyesha tena kwamba wewe ni Adamu hapa. Pana sura hapa. Sasa sura inayoonekana duniani ya Mwenyezi Mungu ndo hii, ambayo sasa leo nafuchilieni kwamba Mwenyezi Mungu anaonekana katika sura yangu mimi. Kwa hiyo Mungu anaonekana katika sura yangu mimi. Na ndio maana nilikuwa nawajulisheni kwamba mimi ninawaiteni, lakini anayewaita ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa sababu nimeona sasa niingie kwa ndani zaidi niwajulisheni kwamba chanzo cha Mwenyezi Mungu ni nini. Kwa hiyo mimi na yeye ndo chanzo, yeye ni Y, mimi ni X. X ikaenda kijitengeneza ndo ikawa ndo roho yake, ndo moyo. Sasa alichokifanya baadaye, kwa sababu moyo ndo mbegu, akafanikisha kurudia tena vile yeye alivyoumbika kuwa Mungu. Kwa hiyo akafanikisha kujiumba ye mwenyewe, yani moyo wake kuutoa nje, kuupanda duniani. Kwa hiyo alivyokuupanda duniani, akawa na nia kwamba ampate mbadala wake. Kwa hiyo mtakuja kuona kwamba Mwenyezi Mungu aliufinyanga udongo mfano wa mtu. Sasa unaposikia mfano wa mtu maana yake ni nini? Mtu maana yake mtu. Maana hapa ndipo binadamu hatujui vizuri. Mwenyezi Mungu aliufinyanga udongo mfano wa mtu. Kwa hiyo mtu, M inasimama badala ya Mungu tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliufinyanga udongo mfano wake yeye mwenyewe, mfano wa mtu. Maana isije hapa tukaelewa kwamba Mwenyezi Mungu aliufinyanga udongo mfano wa mtu, ina maana kwamba kabla ya kumuumba Adamu basi kulikuwepo na ulimwengu mwingine wa watu. Maana watu wanasoma wakaelewa zaidi wakafananisha. Sasa Mwenyezi Mungu aliufinyanga udongo mfano wa mtu, maana yake aliufinyanga udongo mfano wake mwenyewe, akapata namba 2, ndo mimi Adamu. Kwa hiyo mtakuja kuona mambo mengine hapa ameandika tu kama kawaida namba 2 nani. Kwa hiyo Y ndo yeye mwenyewe, X ndo mimi. Na mawe haya nimewajulisheni jinsi ilivyokuwa ile nature yenyewe. Kwa hiyo Mungu alijiumba yeye mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu sifa yake yeye akinena huwa. Ndio maana niwajulisheni kwenye ile ya tukio la kiyama.
Mwenyezi Mungu akinena kuwa. Sasa ameutoa ule moyo wake. Sasa moyo wake ndo sasa amekabidhi kila kitu, na kila alichokiumba alikiumba kumuumbia. Kwa hiyo sheria na nini na taratibu zote akaniumbia mimi Adamu. Kwa hiyo ndo moyo wake. Sasa moyo upo tu kama unavyofanya kazi. Kwa hiyo hilo ndo neno lake. Sasa mtakuja kufahamu vizuri maana ya neno. Neno lina herufi nne. Sasa tumalizie hapa kwanza. Muone hii ya nani, twende part 2, kwamba hii mnayoona ni dunia hii hapa, lakini ili jiwe lina maelekezo mengi. Sasa ile mbegu ambayo alikuja kuipanda duniani ndo hii hapa hii. Sasa mbegu hii ukija kuinani vizuri hapa inajitokeza sura yangu, yani mbegu yenyewe hii hapa, kitu cheusi hiki hapa, hiki hii hapa. Kwa hiyo ukienda kwenye giza najikoleza zaidi sura yangu. Kwa hiyo ndo mbegu yenyewe ambayo ilikuwa imekuja kupanda duniani. Sasa ninaposema dunia ni Adamu, maana yake ndo huyu mnamuona huyu hapa, huyu, na ndo huyu hapa, hii sura mnayoona hapa. Sasa ye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo huyu, ndo kichwa hicho mnachokiona hiki hapa, hiki hapa, hiki. Huyu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe huyu. Huyu ni kichwa chake hiko. Sasa nitageuza kwa upande mwingine huko. Kwa hiyo ukigeuza utaona sasa.